Ya tuzo tayari imeshatoa mkeka wake juu ya vipengele vyote vya tuzo na akina nani wataingia katika kinyang'anyiro hicho. Sherehe za ugawaji wa tuzo hizo unatarajiwa kufanyika Julai 7 mwaka huu katika ukumbi wa Rotana Hoteli jijini Dar es Salaam, ambapo katika usiku huo tuzo 57 zinatarajiwa kutolewa. SoccerData kazi yetu ni moja tu, kupitia tuzo mbalimbali na kutoa tathmini za kiufundi. Kupitia hapo utajua uhalali wa wachezaji tajwa katika vipengele fulani. Nitakwambia walistahili kukaa hapo au hawakustahili,
na nani anastahili zaidi na kwa nini.
Uchambuzi huu utakupa jibu kwa kila kipengele cha tuzo tutakachokipitia. Kiufupi kabisa, kupitia hapo utajua ni nani anastahili kuwa beki bora, kipa bora, mchezaji bora wa msimu na vipengele vingine vingi. Kama ni mgeni, hapa ni SoccerData, nyumbani kwa uchambuzi. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Moja, timu yenye nidhamu ligi kuu NBC.
Hapa zinashindanishwa timu tatu ambazo ni Tanzania Prisons ya Mbeya, Young Africans na Simba Sports Club, zote kutoka Dar es Salaam. Nidhamu katika timu hujumuisha idadi ya kadi za njano na nyekundu timu imezipata, idadi ya adhabu kutoka kwa bodi ya ligi ikiwa ni matokeo ya matukio ya kinidhamu. Kupitia takwimu hizi tunaweza kujua ni timu gani kati ya hizi ina nidhamu bora zaidi.
Kadi nyekundu.
Tanzania Prisons haijapata kadi yoyote nyekundu. Yanga haina kadi nyekundu pia. Simba ina kadi nyekundu moja. Kiufupi kabisa, kati ya timu zote 16 zilizopo, Yanga na Prisons ni miongoni mwa timu ambazo hazikupata kadi nyekundu hata moja.
Kadi za njano.
Tanzania Prisons ina kadi za njano 35, Yanga ina 34 na Simba ina 27. Kiujumla, ukichukua kadi za njano na nyekundu, Tanzania Prisons itakuwa na kadi za njano 35, Yanga 34 na Simba 28. Hii ilikuwa ni upande wa kadi, upande ambao unampa Simba ushindi. Kwa upande wa adhabu za kinidhamu, timu zote zilikumbwa na adhabu, japo kwa Simba na Yanga zilikuwa ni nyingi zaidi ya Tanzania Prisons. Kwa mfano, katika kikao cha kamati ya nidhamu cha Mei 26 kiliwalima Simba faini ya milioni 2, kwanza kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa uwanjani, lakini pia timu iliwazuia wapiga picha wa Azam kurekodi video wakati timu ikiwasili uwanjani. Kwa upande wa Yanga nao walipigwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuchelewa katika chumba cha kuvalia nguo kwa dakika kadhaa, lakini pia katika ripoti ya kamati ya Machi 8, Yanga walipewa onyo kali kwa kuingia uwanjani kwa msafara wa magari mawili kinyume na taratibu. Kwa upande wa Tanzania Prisons nao walishawahi kukutana na maonyo mawili hasa baada ya kikao cha nidhamu cha Machi 8, ambapo kosa la kwanza ni la shabiki wao mmoja kuingia uwanjani katika mechi dhidi ya Ruvu Shooting nyumbani. Lakini pia waliwakilishwa na maafisa wanne badala ya watano katika mkutano wa kabla ya mchezo kinyume na taratibu. Kiujumla kabisa, timu zote zimekuwa na maonyo makali ya kinidhamu na muda mwingine kupigwa faini nyingi. Hivyo kipengele cha idadi ya kadi kitaendelea kupata nguvu na kutumika katika uchambuzi wa timu yenye nidhamu zaidi. Hapa nawapa Simba.
2. Kocha bora ligi kuu ya NBC.
Hapa kuna makocha watatu muhimu. Kwanza ni Nasreddine Mohamed Nabi wa Yanga, Fred Felix Minziro wa Geita Gold na Juma Mgunda wa Coastal Union Ili kujua kocha bora ni lazima tutazame vitu kadhaa.
ya kule Tanga.
Kwanza ni ubora wa takwimu kwa kila mmoja, na pili ni kwa jinsi gani kocha husika amekuwa ni chanzo cha mafanikio kwa klabu husika, bila kusahau uimara wa kocha huyo kiufundi na jinsi alivyoongoza wachezaji wake kufikia ushindi. Ukiitazama orodha hii utabaini kuwa ina makocha wa aina mbili. Kwanza ni wale walioziongoza timu zao zote kukaa katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi, yaani Nabi na Minziro. Lakini pia yupo Juma Mgunda ambaye alichukua timu chini ya kocha Melis Medo.
Takwimu zinasemaje?
Katika msimu huu wa ligi Nabi amesimamia Yanga kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, sifa ambayo wengine wote hawana. Minziro kitu pekee kinachombeba hadi kuwa hapa ni kuiwezesha Geita Gold, timu ambayo ni msimu wake wa kwanza katika ligi, kushika nafasi ya 4, lakini pia kutoa top scorer, yani George Mpole. Juma Mgunda yeye anaingia hapa kwa sababu kuu mbili. Kwanza aliikuta Coastal ikiwa choka mbaya chini ya Melis Medo ambaye alisimamia timu katika mechi 15, alishinda 4 pekee.
akatoa sare 5 na kufungwa 6 na kuiacha timu ikining'inia. Chini ya Mgunda, Coastal imeshinda mechi 6, imetoa sare mechi 3 na kufungwa 6 na kuwa katika nafasi ya 7 ikijikusanyia jumla ya alama 38. Lakini sababu ya pili ni kuiwezesha Coastal Union kutinga fainali za Azam Sports Federation Cup. Licha ya haya yote, lakini Nasreddine Nabi ana sifa nyingi zaidi kuwazidi Mgunda na Minziro. Hapa nampa Nabi kuwa kocha bora wa msimu.
3. Mchezaji bora chipukizi ligi kuu ya NBC.
Hapa wanashindanishwa wachezaji watatu, Dickson Muhiru wa Kagera Sugar, Tepsie Evans wa Azam FC na Richardson Ngondia wa Mbeya City. Ili kumjua ni nani anastahili kubeba tuzo hii, ni lazima tuangalie vigezo vikuu vitatu. Kwanza, umri; pili ni ugeni katika ligi, na tatu ni performance ya mchezaji husika. Dickson Muhiru kwa sasa ana miaka 22, Tepsie Evans ana miaka 19, huku Richardson Ngondia ana miaka 27. Muhiru ametoka Simba B kabla ya kujiunga na Kagera Sugar na hadi sasa ameweka kambani goli moja na kutoa asisti moja katika dakika 2223 za mechi 25 alizocheza akiwa na Kagera msimu huu. Tepsi yeye hadi sasa amecheza mechi 21, ametumia dakika 922 kufunga goli 2 na kutoa pasi za mwisho 4. Kumbuka Tepsi ni zao la Azam Academy na huu ni msimu wake wa kwanza katika ligi. Richardson Ngondia hadi msimu huu unaisha ana goli 4 na pasi za mwisho 3 huku akicheza dakika 1890 katika mechi 27 akiwa na Mbeya City. Katika kipengele hiki ni ukweli kuwa Richardson hakutakiwa kuwepo, kwani hadi sasa ana misimu miwili akiwa na Mbeya City. Maana yake sio chipukizi tena, lakini pia umri wake umeenda ukilinganisha na Tepsie Evans na Dickson Muhiru. Kati ya hawa wawili, Tepsi anaonekana kuwa hatari zaidi licha ya kukosa namba mbele ya kikosi cha Msomalia Moarin katika mechi za hivi karibuni, lakini ameonyesha ni jinsi gani ana uwezo kitakwimu. Hivyo mchezaji bora chipukizi kwa mujibu wa SoccerData ni Tepsie Evans mbele ya Dickson Muhiru.
4. Golikipa bora ligi kuu ya NBC.
Hapa wapo magolikipa watatu wanashindanishwa: Djigui Diarra wa Yanga, Aishi Manula wa Simba na Khomeini Abubakar wa Geita Gold. Kwa kawaida, ili kumjua golikipa bora ni lazima utazame takwimu zake kama clean sheets, saves na mchango wake wa kiuongozi ndani ya timu. Takwimu za clean sheets zinaonyesha kuwa Diarra anaongoza msimamo akiwa na clean sheets 15 baada ya kucheza dakika 1945 katika mechi 22. Kisha Manula ana clean sheets 11 katika mechi 21 alizocheza akitumia dakika 1890 na Komen amecheza dakika 1350 katika mechi 15 pekee. Changamoto kubwa ya kipengele hiki ni kukosa mtiririko sahihi. Yaani, ukiniuliza huyu goalkeeper wa Geita Gold ameingieje wakati amecheza mechi chache kushinda hata goalkeeper Abutwalib Mshery,
Huenda nikakosa jibu la kukupa.
Lakini pia hata kwenye issue ya saves na clean sheet, kipa wa Geita bado hakufiti kukaa hapa. All in all, hapa bila kupepesa macho na kupoteza nguvu nyingi, goalkeeper bora ni Djigui Diarra wa Young Africans.
5. Beki bora wa ligi kuu ya NBC.
Hapa wapo Jumaa Shabani wa Yanga, Henock Inonga wa Simba na Bakari Nondo Mwamnyeto wa Yanga. Katika kipengele hiki kuna beki mmoja wa pembeni, Jumaa Shabani, na mabeki wawili wa kati, Mwamnyeto na Inonga. Beki wa pembeni anakuwa bora kwa kutazama usaidizi wake katika timu. Kwa mfano, Jumaa ana asisti 5 na magoli 3, lakini pia ana kadi za njano 3 baada ya kucheza kwa dakika 2075 katika mechi 28. Kwa sifa hizi pekee, Jumaa ameshavuka kigezo cha kwanza.
Acha tuwaone mabeki wa kati.
Hawa ubora wao hupimwa kwa vitu vikuu viwili. Kwanza ni ubora wa kufanya matendo ya kiulinzi, yaani clearance, battles za angani na ardhini, kuingilia mchezo na uharaka wa kusoma mchezo. Lakini kigezo cha pili ni uongozi awapo dimbani na intelijensia ya mchezo kwa ujumla. Na kigezo cha mwisho kama nyongeza ni takwimu za ushambuliaji, ambapo hapa tunaona Inonga na goli 2 katika dakika 1726 alizocheza katika mechi 21 za ligi, huku Bakari Nondo akicheza dakika 2072 katika mechi 24 bila takwimu zozote za kiushambuliaji. Kwa kigezo hiki tu Inonga anakuwa juu ya Mwamnyeto. Lakini pia ukiwapima wawili hawa katika matendo makuu ya uokozi kama beki, basi utabaini kuwa Inonga ni mzuri zaidi kwenye clearance, kupiga tackles, kuingilia mchezo na hata uwezo wa kupiga pasi. Mwamnyeto anachomzidi Inonga ni uwezo wa kiuongozi uwanjani pekee, bila kusahau ukomavu wa kiakili, yani game intelligence. Hivyo nahitimisha kwa kusema hapa wanapita wawili, Jumaa Shaban na Henock Inonga.
Kwa sababu wawili hawa ni tofauti kwa maana ya nafasi uwanjani na kila mmoja ana takwimu zake kulingana na nafasi anayocheza. Ili kujua ni nani bora, fikiri hivi.
Beki huyo ataiwakilisha nchi katika michuano fulani. Unadhani ni nani ataiheshimisha nchi na nani ataiaibisha?
Hapa nampa Henock Inonga Baka, ni kitasa kweli kweli. Anastahili kuwa beki bora wa msimu.
6. Kiungo bora wa ligi kuu ya NBC.
Hapa wapo viungo watatu kutoka Yanga, yani Kibangala, Faisal Salum Abdallah na Salum Abubakar Sure Boy.
Babu Kaju.
Kati ya hawa watatu namtoa yani Kibangala, naona hapaswi kukaa hapa. Kama umeifuatilia Yanga vizuri utabaini kuwa Bangala hakucheza mechi nyingi kama kiungo ukilinganisha na mechi alizocheza kama beki wa kati. Kumweka hapa ni kukariri na wala sio kufuatilia mchezaji amechezaje kwa msimu mzima. Wanabaki Faisal Salum Abdallah na Salum Abubakar Sure Boy. Kati ya hawa wawili kuna tofauti kubwa moja kati yao. Faisal ameanza msimu na Yanga hadi mwisho wa msimu, ndio maana takwimu zake zinaonyesha kuwa Faisal amecheza dakika 2077 katika mechi 26 kati ya 30 na kufunga goli 6 na kutoa pasi za mwisho 4. Sure Boy yeye amejiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili, huku kule Azam alikotoka alisimamishwa kutokana na utovu wa kinidhamu, hivyo hakupata nafasi ya kucheza, na ndiyo maana takwimu zinaonyesha kuwa Sure Boy amecheza dakika 1100 pekee katika mechi 16 na kufanikiwa kutoa pasi moja ya goli kwa msimu mzima. Kiufupi, kumweka hapa Sure Boy ni majibu tosha kuwa waliopanga tuzo hizi wamebabaishwa na kiwango bora cha Sure Boy kwa mechi 4 za hivi karibuni na wala sio msimu mzima. Hapa hakuna ushindani tena, Faisal nampa tuzo hii.
7. Mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC.
Hapa yupo Henock Inonga Baka wa Simba, yani Kibangala wa Yanga na Fiston Mayele wa Yanga pia. Katika kipengele hiki ni lazima kutazama vitu vingi ikiwemo masuala ya kinidhamu, takwimu na mchango wa mchezaji husika katika nafasi yake ya timu mwishoni mwa msimu. Kipengele hiki ndicho kipengele kikubwa zaidi kati ya vyote, hivyo uchaguzi wa nani mchezaji bora unahitaji umakini mkubwa. Kwanza namtoa Henock Inonga katika kinyang'anyiro hiki, hakustahili kuwepo.
Kwa nini?
Kwanza ni kutokana na kadi nyekundu ya kizembe aliyoipata ikiwa ni majibu tosha kuwa hana nidhamu, hivyo hapaswi kukaa hapa. Nashangaa mchezaji kama George Mpole hayupo katika kipengele kama hiki, japo kuonyesha ushindani mbele ya Bangala na Fiston Mayele. Mwingine anajiuliza, mbona Inonga nimesema ni beki bora wa ligi na huku namtoa? Narudia tena, kipengele hiki huangalia mbali zaidi ya performance uwanjani. Nidhamu ni miongoni mwa sababu itakayomfanya mchezaji kuwepo hapa.
Je, kati ya Bangala na Mayele ni nani anastahili kuwa mchezaji bora kwa msimu huu?
To be honest, Bangala amefanya kazi kubwa sana msimu huu. Kumbuka, huyo ndiye alikuwa kiraka cha Nabi. Mechi ikimkosa Mwamnyeto au Jobu, huyu aliingia kama beki, lakini pia alihudumu kama kiungo kwa ubora mkubwa sana. Mayele naye amekuwa mshambuliaji bora wa msimu. Takwimu zake za mabao zimebeba Yanga kwa kila kitu, lakini kubwa zaidi ni brandi aliyoiongezea klabu na staili yake, kitu ambacho kiliwapa motisha wachezaji wenzake kujituma, lakini pia hata mashabiki kuanza kurudisha mahaba yao katika soka. Hakika Mayele ameiburudisha nchi kupitia soka.
No doubt, mchezaji bora ni Fiston Kalala Mayele.
Kwa leo naishia hapa. Nipe maoni yako juu ya kila kipengele cha tuzo hizi. Toa hoja nami nitakujibu kwa hoja. Tukutane kwenye comments na kuomba kabla huja comment, subscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.